Jitahidi ndani ya mwezi huu, pesa unayonidai nitakulipa.
Leo nimekuja kwa amani sana, kama utakuwa upande wangu. Beni, nitakupatia pesa nyingi sana, hata deni ninalokudai nitakusamehe kama utakuwa na mimi.
Wewe ni nani na kwa nini unafanana na mimi?
Naombeni mnisamehe.
Tiba yake ni ndogo sana. Kiri madhambi yako yote uliyoyafanya, utakuwa na amani.
Hey.
Kili.
Nafsi, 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 nafsi.
Mbona kama mazingira nimewahi kufika kabla? Wewe ni nani na kwa nini unafanana na mimi?
Rashidi, huu ndo muda wa kazi kweli ndugu yangu? Yaani toka umenisimamisha hapo, umenigandisha hapo, unasema unakuja unakuja hata ufiki.
Samahani lakini samahani.
Yaani sio na hebu twende bwana.
Hongereni sana kwa kuchukua maamuzi sahihi ya kuja kupima afya zenu kabla ya ndoa.
Asante sana dokta.
Jitahidini sana kuwa waaminifu ili msije mkaleta magonjwa katika ndoa yenu.
Sawa dokta, tutafanya hivyo, si ndio?
Karibuni sana wakati mwingine kama mtahitaji ushauri na kama mtakuwa na changamoto yoyote ile, karibuni sana. Lakini Gebo, sijapata kadi.
Kadi utapata. Kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato huo, lakini kadi itakufikia kwa wakati.
Basi sawa. Karibuni sana.
Asante sana.
Mr. P, nishakwambia mimi sio type yako. Ili kuwa na mimi kuna vigezo natakiwa kuvikidhi.
Inshallah. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile utakachokitaka.
Unachekesha sana P Black.
Serious, nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako kwa sababu ninakupenda.
Hebu niangalie. Nimekosa nini?
Mbona uko vizuri tu? Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ama kweli. Nataka 500,000. Niende shopping pia nikatengeze na nywele zangu. Ukiweza kuipata hiyo, ombi lako itafikiriwa. He.
Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu.
Beni.
Ndio bosi.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 6:15.
Huu ndo muda ambao niliwaambia mfike hapa.
Bosi, sema tu tunapoishi kuna kaumbali kidogo, ndio maana tumeweza kuchelewa.
Wakati mwingine mnapoambiwa kuwahi, mnawahi.
Mzigo ambao mlipaswa mje mchukue umeshachukuliwa na mtu mwingine. Tukutane kesho kutwa asubuhi.
Kuna nafsi yangu, kuna nafsi yako, kuna nafsi ya yule rafiki yako. Ina sapoti roho mbaya, wivu, chuki na ubaya na zote.
Nafikiri hatua tumeimaliza. Kwa hiyo tunaweza tukaelekea nyumbani ili kwenda kuendelea na taratibu zingine zinazofuata.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Baby oh my yeah, uko romantiki, kukuacha siwezi, nikukumbate, usiniache we, njoo nikupe penzi la ukweli, acha.
Umefanya nini sasa?
Lakini kaka,
Lakini nini? Wewe ndio umesababisha yote haya mpaka tumechelewa, tunakuta mzigo umeshaenda kweli mdogo wangu.
blaza, unajua yote haya kwa sababu ni moto na ndoto, ndio maana nimechelewa, na sio ndoto nzuri kwangu.
Kwa hiyo ndio tunahusiana nini na kuchelewa kuja kuchukua mzigo hapa?
Ni moto unaniua.
Umeota na kuua mimi?
Ndio blaza.
Akili zinakuchosha kweli wewe. Umenifanyia kosa gani mpaka nikuue? Hebu twende.
Jay, najua mimi na wewe tulishamalizana. Nini tena?
Binti Mlokole, nimepata taarifa unaolewa.
Kwa hiyo inakuhusu nini?
Lecho, inanihusu sana tu,
Unasikia Jay? Sitaki kusikia upuuzi wowote kutoka kwako. Na kama kuna kitu nataka kufanya, wewe fanya tu.
bila kutumia nguvu wala jasho. Nataka tukakumbushie ili ukaishi na huyo mmeo kwa amani. Tukakumbushie ya
Yaani nikwambie Jay, mimi siwezi kufanya huo uchafu tena na wewe.
picha na video za uchafu tulioufanya kule mjini ninazo. Ukitaka nizifute na nisimtumie huyo mmeo, unafahamu sehemu ya kunikuta. Lecho,
Subiri. Unasema?
pa kunifuata unapajua.
Habiba.
Abe,
Samahani, kuna jambo nataka nikuulize.
bila hata shida babangu.
Hivi kwa nini huwa hupendi kuja kwangu?
Beni, nakupenda sana, ndio maana mimi sije nyumbani kwako. Leti nikija nyumbani kwako na babangu akajua, hata sitakukua yule mzee.
Aniue?
Ndio maana naogopa sana.
Bwana Kenis.
Oh, bwana harusi.
Inakuwaje?
Aisee, safi bwana.
Fresh.
Karibu sana.
Aisee, asante.
Bwana.
Naona huku unarekebisha.
Mi bwana narekebisha rekebisha na panga huu. Huu ni mzigo mpya.
Sasa hivi umeleta tu unyama hivi.
Bwana. Kwa kweli ni unyama.
Sasa mimi nilikuwa niko faster. Kwa mimi nilikuwa nasambaza kadi.
Sawa sawa. Nasambaza kadi.
Mwanangu.
Sawa.
Hii hapa.
Moja.
Yeah.
Salama vipi? Oh, mashallah. Umechagua bwana.
Sasa mimi nikuache.
Usiende ndugu yangu. Usiende ndugu yangu. Usiende. Hizi hapa bwana. Bwana.
Sasa hapa yaani itakuwa ni fresh kabisa. Asante sana.
I say karibu sana. Karibu sana.
Habiba. Habiba. Nishukuru kwa mapenzi yenye ladha, mapenzi matamu. Niangalie basi hata mara moja.
Bana niache, kwani lazima kukuangalia?
Habiba, niangalie basi.
Bana sitaki. Ah.
Kwani nimekuuza?
Nimesema tu sitaki kukuangalia, kwani lazima kukuangalia jamani?
Yaani na wewe Habiba, una masiala wewe Habiba. Mama Habiba, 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 Habiba. Mama, nilikuwa nakutania. Habiba mpenzi, amka basi. Ah, Habiba, Habiba, Habiba. Hivi kwa nini huwa hupendi kuja kwangu?
Beni, nakupenda sana, ndio maana mimi sije nyumbani kwako. Leti nikija nyumbani kwako na babangu akajua, hata sitakukua yule mzee.
Aniue?
Ndio maana naogopa sana.
Habiba mpenzi wangu, amka basi. Mama, nilikuwa nakutania.
Je, hizo picha na video ziko wapi? Unajua mimi sichekeshi hapa. Naomba hizo picha na video nizifute, maana nimeshakupa ulichokuwa unakitaka.
Lecho, video na picha wala mimi sina.
Nini?
Nilikuwa nimekumisi sana, ndio maana nimetumia hiyo mbinu. But you so sweet.
Unamaanisha unachokisema?
Yes, bado nimekumisi sana.
Haukuwa na picha wala video?
Yeah.
Mbona umechelewa kufungua mlango halafu una wasiwasi? Shida nini?
Habiba.
Wow, Habiba, unamaanisha leo amekubali kuingia ghetto?
Yumo ndani.
Unajua wewe mshenzi wangu una bahati sana. Yaani wewe mbwa una bahati sana. I say, kwa haki kwanza nikupe hongera. Yaani kama umeweza kumcontrol akaingia ndani, umetisha sana. Umetisha.
Niangalie basi hata mara moja.
Bana niache, kwani lazima kukuangalia?
Habiba, niangalie basi.
Bana sitaki. Ah.
Kwani nimekuuza?
Nimesema tu sitaki kukuangalia, kwani lazima kukuangalia jamani?
Yaani na wewe Habiba, una masiala wewe Habiba. Mama Habiba, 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 Habiba. Mama, nilikuwa nakutania. Habiba mpenzi, amka basi. Ah, Habiba, Habiba, Habiba.
Wewe
Habiba yumo ndani.
twende tukamuone. Fungua hapo.
Kaka, haujaoa. Hii ni ndoto tu naota.
Ni ndoto?
Hii ni ndoto. Haujaoa.
Hebu acha masiala. Yaani mimi naota na kati mimi nimekaa hapa naona mtu amelala kitandani naambia naota mimi.
Unakumbuka kuna siku nimewahi kukuelezea kwamba niliota ndoto unaniua? Blaza, unajua yote haya kwa sababu nimeota ndoto ndio maana nimechelewa, na sio ndoto nzuri kwangu.
Kwa hiyo ndoto inahusiana nini na kuchelewa kuja kuchukua mzigo hapa?
Ni moto unaniua.
Umeota na kuua mimi?
Ndio blaza.
Akili zinakuchosha kweli wewe. Umenifanyia kosa gani mpaka nikuue? Hebu twende.
Tuliza pressure. Niamini mimi, ndoto hiyo unaota.
Nini tena?
Hii sio ndoto. Umeua. Umeua.
Hizo picha umezitoa wapi?
Don't panic please. Calm down. I think kesho nafunga ndoa. Fanya kitu kimoja. Kabla sijazisambaza hizi picha, njoo nikuage.
Je, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Ni kitu gani kikubwa nilichokukosea wewe?
Lecho, unajua mimi ndiye nilistahili kukuoa.
Unaongea upuuzi gani?
Wewe ndio mwanaume nilikuwa namhitaji kila siku. Ukiendelea hivi, nitakupa raha mpaka ushangae.
Nahitaji uwe wangu wa peke yangu, nikuoe, unizalie watoto.
Usijali, kila kitu ni mipango. Bye.
Lakini
Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Kuna nafsi yangu, kuna nafsi yako, kuna nafsi ya yule rafiki yako. Ina sapoti roho mbaya, wivu, chuki na ubaya, na zote sio mbaya, kuna zingine haki sawa. Ina sapoti roho mbaya, wivu, chuki na ubaya, na zote sio mbaya.